Ningelipenda kuchukua hili nafasi nikapate kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana tena.
Amen.
Ni siku njema ambalo Bwana amelifanya kwetu, siku ya ibada ya kumsindikisha ndugu yetu. Na ninawakaribisha nyinyi nyote mahali hapa, tujisikie tukiwa mahali ambapo panastahili na wakati unaostahili. Tujikabidhi kwake Mwenyezi Mungu ili akatutendee makuu tukiwa mahala hapa. Tukapate kuomba pamoja. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, unayeishi mahali pako pa kuinuka, tunasongea mbele ya kiti chako cha rehema tukikuabudu, tukisema unastahili sifa leo na hata milele. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo ambayo Mungu wa mbinguni umelifanya kwetu, ukaita mmoja wetu Mungu wetu, ili kwamba ukapate kunena nasi siku ya leo. Mtakatifu wa rehema, tunakabidhi familia yake mikononi mwako, ili kwamba Bwana ukawafariji na ukasimame na wao wakati mgumu wa machozi. Neema yako ikawafunike katika jina la Yesu Kristo. Tunaziungama dhambi zetu mbele zako Mfalme, ili kwamba Yesu katakaze mioyo yetu. Tunapokulilia ukasikie kilio chetu na ukatuhurumie wakati tunahitaji msaada wako Mfalme. Tunakabidhi ibada ya leo mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, ndiposa Bwana ukatushike mikono na Mwenyezi Mungu kapate kutuelekeza katika jina la Yesu Kristo. Saidia mwongozi wa ratiba, Mungu wetu wa mbinguni, hata mnenaji wa siku ya leo tunamkabidhi kwako mikononi, ili kwamba Bwana ukamtumie kwa wakati wako kama chombo chako cha baraka. Mfalme, fikia Mwenyezi Mungu kila mja aliye mahala hapa, na nguvu zako Mungu wa mbinguni zikapate kutawala. Uwe pamoja nasi hadi tamati. Mwenyezi Mungu, hatutakuwa na budi kusema shukurani. Tawala kwa kuwa we ni Mungu mkuu. Neema yako ikatosheleshe Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Pigia mchungaji wangu makofi. Asante Mchungaji Kavadha. Niendala indi ume utumalia. Ukalũma mũĩkĩĩonĩ waku kĩtundumoni kyonthe kyaku nthĩ, ĩla ĩtulu sikũkĩla, ũkalũma kana ndũkũthingithw'a. Yesũ nĩ nanga ya mathayo, ĩvinda yonthe twĩ kũkũ nthĩ.
Wewe kunanga nizimo kwa muyika landi. Asante. Nataka mwenye anasoma eulogy tafadhali karibia hapa. Mwenye unasoma eulogy.
Naomba niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Now this is the eulogy of the late Joseph Mwalili Mutua. Birth. The late Joseph Mwalili Mutua was born on 20th August 1950 at Enyedo Village, Eveti location, Kaliloni sublocation, Machakos County. He was the son to the late Peter Mutua Mulwa and Rebecca Mbula Mutua. He was the brother to Joshua Ndeti, Jackson Makau, the late John Wambua, Florence Ndinda, Philip Nzioki, Anne Kaleche, and James Mutinda. His in-laws are Mr. and Mrs. Samuel Karugia and the late Mr. and Mrs. Kimongo Kioko. His education, the late Joseph Mwalili began his schooling at Kaliluni Primary School, currently Mutumbeni Primary School, in 1960 until 1967. Thereafter, he joined Mundia Secondary School in Thika from 1968 to 1969, when or where he did his Kenya Junior Secondary School, that is KJSE. In the year 1970, he enrolled in Thika Commercial and Technical College, where he graduated with a course in motor vehicle mechanics. His work in 1971, he was employed as an instructor in the same college in the mechanics department, where he excelled in his work until 1993. He then shifted to Mwingi Town, where he worked diligently as the principal of Mwingi Technical Training College up to the year 1999. His marriage and family. The late Joseph Mwalili, he married his darling Sabina Mbete on 27th April 1975 and were blessed with 5 children, 3 sons, 2 daughters, namely Paul Mwalili, Peter Mwalili, Evah Mwalili, the late Lucy Mwalili, and Stephen Mwalili. His Christian life. The late Joseph Mwalili was brought up in a strong foundation of Christian teachings and values as a member of Africa Inland Church, that is AIC, since childhood. In the year 2020, he joined Redeemed Gospel Church, that is RGC Thika Town, where he rededicated his life to serve the Lord Jesus Christ. Henceforth, he has been a member of RGC until his demise. Sickness. Throughout his life, the late Joseph Mwalili enjoyed good health until the year 2000, when he started feeling unwell. Since then, he has been treated in various health facilities, including Thika Nursing Home, Central Memorial Hospital, Nairobi Women's Hospital, finally Kenyatta University Referral Hospital, where he rested in the morning of Sunday, 15th May 2022, at the age of 72 years. He is survived by his wife, 4 children, and 4 grandchildren, that is Israel, Austin, Destiny, and Emmanuel. It is the Lord who gave us Mwalili, and the same Lord has called him in home or in heaven. May the name of the Lord be praised forever. Amen. Amen.
Tunataka kuwa na wakati mfupi sana wa watu kupeana their tributes.
Gave us 47 good years of love, resistance, and grace. We were almost celebrating our golden anniversary, but God purposed it to happen. I will always thank God for the years He gave us and the beautiful children. May He grant me good years to see them becoming what He only has purposed. I know your past few years have been painful with the regular hospital visit, but see, you fought throughout, even amazed the doctors. But 15th May 2022 came and you had to rest painfully. I accept. Rest well till we meet again. Bye.
Mkunanganize moko. Asante.
All right, praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are grateful to be here this time and just a short tribute of what Dad has been to us. He's been such a great one to us, and we want to praise God for the years that He's given him to be with us.
We definitely celebrate his life because of being a great mentor to us, not only to us as his children, but I'm pretty very sure to many of us around here. And we are grateful as well. So definitely we remember our childhood, and it tends to be a little bit very funny or maybe very strict of how he used to be such a tough man. And he's walked with us miles, and funny enough, he always treated us out as a father. I'm pretty very sure those who have a dad and they've always been treated out. He was a man, every December he would just come out and address us with tailored-made clothes and made sure that we looked nice. We also look nice today, so courtesy of him, thank you. Yeah, he, as I said, he was such a man who had very hard disciplinary actions and never entertained any casual attitude towards life. Even our occasional cheeky antics were met to his wrath, and his belt was equally a measure to dress up the consequences of everything that we went wrong. And Dad, you insisted on us attending Sunday school every now and then and ensuring that we grew up in the fear of the Lord. And indeed, you molded us and you made us to be the focused men that we are today. And we want to praise the Lord for that. We thank the Lord for granting us the privilege and the honor of having you as our daddy. For the many years that you've gladly shared with us, we are forever grateful unto the Lord Almighty. Your legacy of discipline and benevolence live on and forever in us and the generations to come. In Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Alright, naomba niwasalimie tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Evah Mwalili na nataka nizungumze tu machache. Hayatakuwa tofauti sana na yale ambayo ndugu yangu amezungumza. Wengi ambao walikuwa wanamjua baba yetu, hakuwa mtu ambaye alitaka mchezo, na nyinyi mnajua kwa wengi ambao walimjua. Kwa hivyo mimi kama msichana wake, kitu kimoja ambacho aliweka ndani yangu ni nidhamu. Discipline bila mchezo. Discipline bila mchezo. Nakumbuka siku moja nikiwa Anzeluni Girls Secondary School, nikiwa form 4, nikajikuta kwa list ya watu ambao walikuwa wameongoza strike. Na tukafukuzwa. Baada ya wiki moja tukarudishwa shuleni. Kwa hivyo likapatikana jina la Evah Mwalili liko pale. Na kila mtu anakuja na mzazi wake. Sasa unajua singeenda na mama. Kwa hivyo mtu ambaye ningeenda naye ni baba. Tukawekwa kwa room, na kwa sababu mimi nilijua kwa hakika ya kwamba sikuwa nimepanga ile strike. Mimi kama DH captain nilikuwa tu nimeambia watu, nyinyi mjue hatutakunywa uji. Kwa hivyo asubuhi tukiamka ni kutoka tukienda. Sasa hiyo ikaniweka kwa list. Wakati ambapo tukaitwa na wazazi tukawekwa kwa room. Mimi nilisimama, nikafungua macho wazi, nikaangalia wazazi, nikawaambia mimi sikuwa kwa hiyo list. Vile nimewekwa kwa hiyo list, I was wrongly indicated there. Hakuna strike ambayo nilifanya. Mimi sitawahi sahau ile kona ambayo babangu alikuwa amekaa. Alinitupia jicho, na hilo jicho sikuhitaji kuambiwa mambo mengine. Sasa tulipomaliza mkutano, kuna mahali tulikuwa tunaita Siberia. Nikapelekwa pale Siberia, akaniuliza, wewe unena mbe wandu we wita uyu winena mbe wa sei wita u. Sikupewa school fee, I mean, inaitwa nini, pocket money ya that term. Na akaniambia muthenya ungi tukane na mbe wandu wathamitie kanywa na metho. So kuanzia wakati nilitia adabu, na hiyo ndio ile discipline ambayo baba yangu ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatujakuja hapa kuomboleza, tumekuja hapa kusherehekea maisha 72 ya mzee ambaye alipenda Yesu, mzee ambaye alitaka kuona jamii yake ikiwa imekaa vizuri, na mzee ambaye ameacha familia yake ikiwa ndani ya Yesu Kristo. Nakumbuka ni tukienda kumwona hospitali, kila wakati tukifika hospitalini alikuwa anauliza, "Mukono na ni mwaboya?" Namwambia nitwaboya. Konene wa mwiboya kwa boya yenge. Tunaomba.
Alafu anasema nimewadia amen. Nimewa amen, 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 amen. Na hata akituacha, alituacha kama bado anasema amen, amen, amen. So we are not here to mourn. We are here to celebrate a victor. We are here to celebrate a resilient man. We are here to celebrate a daddy, a mentor, a father. God bless you. Thank you so much.
Pigia Yesu makofi. Asante sana kwa hizo shuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Grandchildren's tribute. Babu, it is so sad you had lived when we enjoyed your company so much. You used to fondly call our names and ask how we fare on in school. Your joyful smile and kindness motivated us to do the right things and treat others well. You have taught us to be calm even when the situation demands otherwise. You are the best Babu ever. We will miss you. Ride with the angels up above in heaven. Rest in peace, Babu.
Niasya nina utanu nundu wa kuka vaa nundu wa mwisukuu waitu unatutie, na twina muvea munene nundu wa kuvika kwenyu ala muvikie nundu wa kuka kututhetheesya wia tunanengiwe ni Mwĩai waitu Ngai. Kwoou ni asante.
Hebu tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwĩaseo.
Itu ya seo. Nguta, kuja unisaidie kupanga watu hapa haraka.
Na itu twiaseo. Twenda utungia Ngai muvea nundu wa kyathi kila utunengie. Tunataka kumrudishia Mungu kwa sababu ya wakati huu mwema ambao ametupatia kuwa nao. Jambo la kwanza nataka kuwashukuru wote kwa sababu ya kuitikia mwito huu Mungu alituita. Ndugu yetu ambaye amelala, tulimtegemea sana na tumesaidiana kwa mengi, na tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye ametusomesha sisi mnatuona hapa. Yeye alitusomesha na tunashukuru. Kile kiko tu ni kumwachilia aende, na hatuna deni na yeye. Na Bwana awabariki sana.
Asante. Situwapigie makofi, asante.
Atheu ma Ngai mwĩ aseo?
Itu ya seo.
Nakwa nĩ mũseo. Nĩtawa Syokau wa Mũtune vaa kwa Solo. Na yu Laveka inya wa mwana ũũ anaĩ mwĩĩtu wakwa kuma kuya kwa C. Yu ũũ nĩ mwĩsũkũũa. Kiu.
Nimupea.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tuna furaha siku ya leo kwa maana hii ni siku Mungu aiandaa. Tunasema ni asante kwa maana Mungu hatendi maovu, anatenda mema. Kwa hivyo tunashukuru na tunasema ni asante.
Itu ya seo. Itu ya seo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen. Kati ya hawa sisi ni macousins wa Joseph Mwalili, na tunashukuru Mungu kwa mahali tumefika na kazini yetu. Tunaweza sema ya kwamba alikuwa ni wa upendo kwa kila mtu. Hata tukiwa wadogo, tangu tukiwa wadogo ametuonyesha upendo na tukawa tunasikia yuko katika mioyo yetu. Kwa hivyo chetu kile ambacho tunaweza sema ni kwamba tunamwachilia aende kwa amani na Mungu amweke mahali alipojichagulia. Sisi tumekubali mapenzi ya Mungu. Karibuni wote ambao mmeingia mahali hapa, Bwana akubariki pia. Amen.
Tuimukutanganishe moko, asante. Thank you cousin.
Ndiasema none mukethie nthini wa Yesu Kristo mwaseo.
Itu ya seo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni muvea nundu wa kuka kututhikisya ngo ango no atuiye muno. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwe Yesu ataiwe.
Amen.
Twina muvea nundu wavika kuu. Nitwivulanite komiti ino. Tuvulanite maziwani na mamilimani na mamilimani unakutwika ninye niyo mutongoi mbitikilie tu inenge oda wa yesi milimani anenga nengethi situ.
Thank you.
Ekai nimukethie nakwa inyuothe ndayani ya Kristo Yesu ndikwasya mweseo.
Itu ya seo.
Pole situ kwa family na nikwatia Ngai nũnaũtethisye tweka ũndũ tũnekie. Twenda kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ngwatanĩo ya kamati na nũndũ nĩtũneetĩkĩlanile kana ve wĩa ũtielie baadaye twamwĩta ĩngĩ, please mũikalee kũka. Amen. Thank you.
Kama nitaongea na Kikuyu ama na Kiswahili.
Zote.
Najua mimi ni wa nyumba. Wa nyumba wako na problem ya Kiswahili na Kisumu. Sorry. Kwa ufupi mimi ndio mama Mwalili kabisa. Hata si yule alimzaa. Mimi ndio nimelea Mwalili. Kuja hapa mama Msemi. Mimi ndio nimelea Mwalili na bibi yake. Hata brothers za Mwalili wakuje. Hao wote niliwajua wakiwa vijana wadogo wadogo sana. Kwa sababu walikuja kwangu wakiwa wadogo. Mwalili akakuja akasoma.
Inasema kabisa tunakusikia. Tunakusikia.
Mwalili alikuja na akasoma na akamaliza secondary, akaingia kwa kusomea course ya mechanic, akawa instructor wa mechanic. Akaniletea huyu msichana, sasa ni mzee kama mimi. Akapata watoto, tukalea na yeye, tukakaa na yeye. Hata mimi si miaka 40 yangu iko juu. Hawa watoto yangu ndio wako na miaka 40 ya kuongea habari ya 40. Mimi ni start naye kutoka mdogo. Hata saa ile nilikuja mimi sikuenda moshari. Nilikuja tu kwa sababu nilikuwa najua naenda wapi. Nilikuwa nakuja hapa. Hawa vijana ndio nililea. Huyo akapata kazi Thika. Mwalimu alikuwa anakuja anatutembelea. Kijana mwingine wao wote nimelea. Sasa hapa niko na jamii yangu, lakini si wote, niko na watoto wengi. Nilikuja tu na wachache sana. Huyu anaitwa Alice, ni bibi ya kijana yangu Fred. Huyu ni msichana yangu anaitwa Jerry. Huyu ni kijana ya my son. And they all love Mama Musembi sana. Wewe vipi? Kuna huyu msichana alikuwa anaenda kwa Mama Musembi kumuuliza, sasa Baba Musembi alienda wapi? Ati alikufa kama guka, kwa sababu aliona guka yake akikufa. Kwa hivyo leo alisema mimi ni lazima niende kwa Mama Musembi. Na kile anataka kuona ni aone tu hiyo sanduku ya Baba Musembi. Tumeshukuru sana kuona vile mmekuja wengi. Kama singeongea ningesikia vibaya, kwa sababu mimi ndio mama Mwalili. Hata si yule alimzaa, ni mimi ndio mama ya kweli. Mashida yake yote mimi ndio nimesukua, ni ukweli. Ndio nilikuwa nasukua. Akapata hawa watoto wanajigamba hapa vile wana Baba Musembi alikuwa mbaya. Huko alikuwa anafanya kazi, alikuwa na jina, alikuwa anaitwa, kwa sababu vijana wako wa kisasa na yeye. Alikuwa anaitwa mnyama. Ni vile alikuwa na very strict, lakini walisoma vizuri sana wale vijana walisomea huko. Wengi wako na makasi kubwa. Tulienda huko kwa feri tukakuta mmoja. Akasema, mko hapa? Mnanikumbuka? Tukamwambia hapana, mimi nilikuwa nasomeshwa na mnyama. Peke yake tu alitufanyia kazi ya kutosha. Na sisi hatuwezi sahau. Alitufanyia kazi ya kutosha yeye mwenyewe. Kila kijana akimuona anatoroka. Hakuwa na mchezo. Na hiyo nilikuwa naona hiyo discipline yake ni mzuri sana, kwa sababu iliingia mpaka kwa watoto yake, mpaka kwa watoto yetu. Kwa sababu angepata hawa vijana na shida, anaenda namwambia mzee, wanalimwa kulimwa. Kwa hivyo namshukuru sana, pahali ameenda aende achukue hiyo jukumu ya kusaidia wale wako huko. Asante.
Tuwashangilie na makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Hey, hey, that is a beautiful one. That is a beautiful one. Ni hatari. Ni mwere kila mundu ni hatari. Nwisi nini basi no matakaelewa in life. Mbe niwe to not relate na ke na mutumio. La wonde pio omine. Ewe na wizu nuwewa. Hey. Okay.
Kwaya, tafadhali mkija hapa mbele, mkija hapa mbele nataka mtupatie wimbo moja.
Twimina wia tukekiwango via ila twimina wia tukekiwango via mutwe tukekiwango via ila twimina wia tukekiwango via mutwe ila twimina wia tukekiwango via ila twimina wia tukekiwango via mutwe ila twimina wia tukekiwango via mutwe tukekiwango via mutwe tukekiwango via mutwe
Tuke kiwango via mutwe. Ndwambeka, ndwambeka.
tukekiwango.
Yu inaiwathi. Inaiwathi wewe. We, ngamae kai. Komata ende ya chorus isu ngithauni. Naguo liu bakubia.
Kunanganisia andu asu moko tafadhali. Asanteni sana waimbaji wa kwaya.
Ekai tukethanie mwĩ aseo inyuothe.
Itu yaseo.
Na kwa wageni wetu tunawapenda sana, na kitu kimenipendeza ni kuwa Mwalili alipoenda huko alikuwa na vikundi mingi mingi ile inaweza kumshikilia, na ni asante. Na naitwa Ngile Musela.
Asante sana. Kwanza naomba kwa jina la Yesu nimsalimie. Mwei ni museo. Mabinda onthe. Kwa wageni, majina naitwa Joseph Mumo. I'm the area assistant chief. Kwanza nitachukua fursa hii nikiwa na furaha tele ili niweze kumkaribisha huku kwetu Kaliluni. Najua tuko na wageni wengi ambao wametoka sasa sehemu za Thika, miongoni mwa sehemu zingine, Makueni, Athi River, Nairobi, hapa Machakos na sehemu zingine ambazo sikutaja. Karibuni huko Kaliluni, hapa tuko Kaliluni Vet Sub Location. Feel at home and God bless you as you depart from this place towards areas of destination. Na asanteni sana, kama si upendo na ushirikiano wenyu, pengine mungefika huku kuja kupeana pole zenu. Kwa hivyo kwa jamaa hii familia, sasa wenye wako karibu sana na marehemu, asanteni sana for that cooperation. Hiyo ni dhihirisho wazi ya kwamba mahali muko huko Thika. Nimekuwa nikifuatilia Thika, mmekaa miaka mingi, huko ndio mmekaa miaka mingi sana. Maybe wale wamezaliwa huko ndio wamekaa zaidi. Mzee alikuwa anafanya kazi huko, watoto wake wako huko, na ni vizuri vile mmekuja huku mmeona nyumbani, na ni vizuri sana sababu sisi tumeona huo upendo, na Mungu ambariki sana kwa upendo. Lakini hata hii inakwisha, mzee ameenda, imekwisha. Lakini pia mkirudi huko, mkibaki huko, pia mjue nyinyi mmebaki na hiyo upendo, hiyo ushirikiano, hiyo ndio muhimu sana. Na hapo ndio pengine baraka zitaanza kutoka. So unajua most of the time when the key person dies, kuna wengine wanataka kujipatia madaraka yenye hawakupewa. Na hapo ndio sasa mambo huwa inaanza kuharibika. But tujue hiyo tunaona nyinyi vile mko, hiyo haitakuwa. Tunamwombea mkae vizuri, muendelee vizuri, mtafute, kwa sababu na kukaa bure hiyo ni kutafuta umaskini, si ndio? So hiyo kuweka bidii pia Mungu atambariki sana. Pia vile vile nitampongeza one of the daughters of the deceased mwenye anakuanga milele, ule gospel singer. Pia nilipata habari zake, asante sana. Ako wapi hata simjui, lakini nitamuona tu nikitoka hapa. Nilipata habari zake na sikupata saa hizi, nilikuwa nikipata habari zake pia kwa redio, nyimbo zake nimekuwa nikisikia, nikizipenda. Asanteni sana, na hiyo ndio ushirikiano ambao tunapenda. Kwa hivyo muendelee vizuri. Hata kama hujulikani kwa sura, sifa zako zinaweza fanya ujulikani hapa hata na nje. So hiyo ni furaha kwetu hapa. Na ndi alama kuumusie na kwa ndimutungia mubea wa mwana nundu pai vandu kingi kithaki kiseweka kukwatana na kuendea kwika nesa andu maku mavaa Kaliluni sasa mavaa ing'ethu ila mutumia usu wetiwe nenthiwe ndikulia undu kuendewe na nethea mwendee nesa, and that is my happiness. Na nocho kila kindu chentha twinthaa tujenda kuu tikwatanie nundu twikaa tuendea na kwika nesa. Na indi ni mutangasia kana mtangazaji pia nawakumbusha ya kwamba unajua tuko hapa bado tuko wengi na tuko na wageni, lakini tukumbuke ya kwamba bado msisahau COVID bado haijaenda.
Yes sir.
It's also within us, eh? Kwa hivyo tukiwa tu mahali hata kama hatuvai mask, tuangalie pia tujichunge. Imeshakwisha lakini bado iko haijakwisha vile vile mnasikia. Iko ile 6 wave iko inatangazwa. So it's good Pia tuwe tunaiangalia mahali popote ambao tutakuweko, na kuiangalia tu ni ile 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 tu ile basi ni wekwe sawa. Kama hujawekwa na pengine unaingia katika watu, basi maybe sometimes ujue ya kwamba wale ambao wamepata hiyo sindano ya kuzuia na wao hujapata, mko tofauti. Mko tofauti sana sababu yako na kinga na wewe hauna kinga, unaona? So kama huna kinga basi sio vizuri sana. So take care wherever you are, wherever you are. Hata sio hii ya COVID peke yake. Take care wherever you are, whatever you are doing, make sure you are doing the right thing. Yeje serikali itafurahia, mtangazaji kama huyo atafurahia, kanisa itafurahia, na hadi kikomo ni Mungu naye afurahia, ndio tuweze kufuata ile matunda ambayo inafaa. So kumalizia, sijui nitasema namna gani, but ile prayer niko nayo kwa wageni ambao mko hapa, asanteni sana. Lakini mkirudi sehemu za Thika na wale marafiki wa karibu sana, isikuwe ni urafiki ya mwisho. Let us continue cooperating like today, and the things will go on, go on, go on well. Asanteni sana, God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Jackson Kisenge, nimezaliwa pale Mua Hills. Mimi ni mchungaji katika kanisa la AIC Makongeni Thika, na tumekuja hapa tukiwa na ujumbe kutoka kwa Askofu Reverend Albana Siuma ambaye pia ni mlezi wa hii familia kwa miaka ya kitambo. Na kwa heshima hizo zote Bishop Bugwa wa Redeemed, tunaleta ujumbe wa askofu, na tumekuja pia na mke wake, na pia pamoja na hayo nimetumwa pamoja na shule yenye tunahudumia inaitwa Reverend Manzo Academy, ambapo ango wa Eva Mwalili ni admin wa hiyo shule ambayo inaongozwa na askofu wetu kama director. Kwa hivyo tunaleta pia rambirambi na pole za shule Reverend Manzo Academy Thika Makongeni. Na mwisho naleta rambirambi za kanisa la AIC Makongeni Thika, ambapo pia watoto wa familia hii na familia hii wamekulia pia katika neno la Mungu. Kwa hivyo kanisa la AIC Makongeni liko pamoja nanyi na limewaombea, na tumeenda pale na tukafariji mama na tukakaa naye. Kwa heshima zote, Bwana MC, naomba uruhusu mke wa askofu aseme jambo na tutakuwa tumehitimisha. Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema tu pole kwa familia na tujue ya kwamba sisi zote tutamuona baba yetu kama tunajuana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kumuona baba? Hebu okoka, tutakutana na yeye maana alimjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupokee faraja kutoka kwa Bishop. Amesema tuwasalimie na tuwaambie pole na mpokee pole zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante mtangazaji, Bwana kubariki. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi kwa majina ni Kasisi Francis Ndeto, natoka AIC Ziwani. Tuna ujumbe ambao nitauleta kwetu askofu. Kanisa la Ziwani ndipo mtangazaji ambaye mnamjua huku Eva Mwalili pamoja na familia yake wanaabudu, na ndio maana tumekuja. Na basi naomba mzee wa kanisa haje na wote wa Ziwani, naomba tafadhali mje kwa sababu wote ni familia.
Ukai Ziwani, ukai. Ukai. Kai moko na viseno.
Ili kwamba tuweze
Kai moko na viseno Ziwani AIC kujeni.
muye kaseba mtangazaji
E ukai mo ukai. Oe. Ni umwe mwambane na thina mwe. Bas.
Yuti mwesu ni kuma AIC Ziwani bala Eva pamoja na mzee wake na siana mathaitha. Na nasema Eva hauwezi mkosa kanisani na mume wake, ingawaje kule kazini kuna shughuli nyingi. Every Sunday baada ya show yake asubuhi wanafika ibada ya Kiingereza ya pili AIC Ziwani. Ndio maana Eva tumekuja ili kwamba tuweze kukufariji pamoja na mama na ndugu yako, kwa sababu tunakupenda sana. Na basi tukiwa hivi tumetumwa na askofu wa eneo la Nairobi, Bishop Joshua Kimuyu, ambaye ndiye lead pastor AIC Ziwani. Sema kwamba tuje tukwambie Eva pamoja na mama na ndugu yako na Wote wa jamii ya kwamba mjipe moyo katika Bwana, anawaombea, anawapenda, na ni kwa sababu ya shughuli tu angefika siku ya leo, lakini ukituona hapa basi umemwona yeye. Bwana akubariki na akutendee wema. Eva ni mmoja wa kikundi ambacho kinaitwa Women of Destiny, na kawaida katika kanisa letu kila kikundi kina mwakilishi kutoka kwa uongozi, na tuna kiongozi ambaye anatuwakilisha katika kikundi hicho cha Women of Destiny, na ningependa tu awasalimu na kisha mtangazaji tuketi chini.
Asante.
Asante sana. Na ninawasalimu kwa jina la Yesu. Je, hamjambo?
Hatujambo.
Nami si jambo. Kwa majina ni Nashon Katumo. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nashukuru ya kwamba vile kasisi amesema, Eve is one of our member in one of the CD group inaitwa Women of Destiny. Na ninajua ya kwamba baadhi yao wako karibu na sisi, lakini kwa sababu ya muda hatutaweza kuelekea kule. Pia nashukuru kuona ya kwamba katika hii familia nikizungusha macho nimeona kuna baadhi ambao tunakuanga nao kule ziwani wameshikilia nafasi tofauti. Basi ni familia ambayo imebarikiwa. Ile heshima tunaweza peana kwa mzee wetu ni tukae ndani ya Yesu kama mwenzetu vile amesema, na hiyo itakuwa ni hakikisho ya kwamba siku moja tutapatana naye. Lakini tusipofanya hivyo, basi tutaweza kumpoteza. Bwana wabariki.
Asante mtangazaji, tutakuongezea hiyo cheo tukirudi milimani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwiyaseo na itu tuyaseo.
Itu yaseo.
Kama vile mmesikia, sisi tunahudumu na Mwalili. We call him Mwalili. Hata wengi, wengi hatujui anaitwa Steve. Na he is a worship leader. Wengi ambao tuko hapa ni worship tu, na mimi ndio worship pastor. Tumekuja kusimama na Steve pamoja na jamii. Tumetumwa na salamu na pole na wachungaji wote kutoka AIC Milimani na kanisa kwa jumla. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na yote tunaweka mbele ya Mungu. Steve, tuko na wewe, you know that. We are working together and praying together. Na lazima tuimbe kidogo tu kwa sababu si ni worship leaders. Wewe ni Mungu mtuliza. Simon.
Mawimbi
Haufananishwi na kitu chingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine,
mtuliza mawimbi, haufananishwi, kweli haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
unatoa,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine. Asante sana, ubarikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tumefurahia na tunasikia tumekaribishwa hapa na tumeona upendo mwingi na tumekuja kuleta pole zetu. Tumekuwa na mama Mwalili kanisani akiwa mtenda kazi na mtoto wake Peter na bibi yake wamekuwa wameshikilia departments in the church. Mom amekuwa akishikilia department ya ushering na Peter na mke wake wamekuwa kwa protocol.
Na I'm happy that we are here. Tumefurahi sana. Tunafurahi kwa sababu dad amelala akiwa ndani ya Yesu. Na ni ukweli alipenda mambo ya maombi. Kama 1.5 months ago tulienda kwake na aliambia bishop aombe more than one time. So nilikuwa na shida tu. Anasema tu umeomba kweli, tukimaliza anauliza so umeomba tena, hamjasema amen. So ninashukuru Bwana kwa sababu amelala akiwa ndani ya Yesu. Na nimefurahia tumekuja na pastors from our church. I'll give them opportunity to talk on our behalf, Pastor James, Pastor Mwadime, and then tutakuwa na mtu wa kusimamia protocol, watu wawili, Philip na Lilian, and then we are going to sing one chorus. So Pastor Mwadime and Pastor James. Just greet the people of God. Na tuko na ibada ingine kama hii kanisani, tulikuwa tumepoteza wababa wawili, wengine wameenda kwa huyo baba mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Pastor James Ndung'u, tunahudumu na ndugu yetu Peter, na tunashukuru Mungu kwa sababu ni matendo yake imetendeka, na tunajua Mungu atazidi kutenda jambo jipya kwa hii jamii. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naitwa Pastor George Mwadime, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunahudumu pale Redeemed Gospel Church chini ya bishop wetu Moses Mbugo, na pale kanisani pia tunashirikiana pamoja na ndugu yetu Peter ambaye vile mmesikia ni mtendakazi wa ajabu pale, pamoja na dada ambaye ni mamake. Kwa hivyo kwa sababu ya upendo huo na kwa sababu ya ushirika huo wa damu ya Yesu Kristo, tumechukua mambo yote tukayaweka chini ili tukaweze kufika hapa na ili tuweze kuja na kutiana nguvu na hata pia kufarijiana pamoja na hii familia. Naomba faraja ya Bwana ambayo inapita akili na ufahamu wa mwanadamu ikapate kutulia katika boma hili na katika familia hii, na tukapate kuandamana pamoja tukijua kwamba tuko na makao mazuri ambayo ndugu yetu ametangulia, na tukaweze kupiga mbio, tukaweze kulinda imani yetu, kwa sababu tunajua wakati wa Bwana utakapofika tutakutana pamoja na wapendwa wetu waliotangulia. God bless you so much, and may the comfort of God be upon you all.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Philip Karanja. Niseme nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tumekuwa tukifanya kazi na Brother Peter in the same department ya protocol, na kwangu tu and as a department ni kuambia pole familia na kuambia Mungu ako pamoja nanyi. Sometimes watu wanaonanga ni kama mambo yameenda vile ambavyo haistahili, but God is together with you and he has the answer for everything. May God bless you.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Lilian Chege, nimeokoka asubuhi ya leo ama dhuhuri ya leo. Anashukuru Mungu kwa matendo yake. Saa zingine tunaweza kuwa tunajiuliza maswali, lakini Biblia inatuambia ya kwamba tushukuru kila wakati na kwa kila jambo. So we are thanking God for what he has done, and I'm praising God because Dad has gone to be with the Lord while he was saved. Na Biblia inatuambia ya kwamba wale watalala katika Kristo wataamka wakati wa tarubeta italia. So I'm grateful because our dad here will hear the trumpet and he will rise and join the other saints when the Lord comes, the second coming. My question is, will you hear the trumpet when the Lord comes? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafanya department moja na Priscilla, wife to Brother Peter, na Peter katika protocol. God bless you.
Amen.
Priscilla ako wapi? Thank you Patrick for coming. Nimeona church board pia wako represented, Mrs. Kanyere na Mr. Jehia wako hapa, na kuna kanisa ya nyumbani nimeona wako hapa. Kanisa ya nyumbani ya Peter mko hapa. God bless you so much. So I call upon praise and worship, only one chorus.
and then we give back the meeting to the programmer. So I don't know whether Mrs. Ben, you are here? Anthony, you are here? Yes. And Mrs. Gitau, you can take over.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzi. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Haleluya, zangu oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ni salama. Nasema kwake Yesu twasimama, oh, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, hey. Oh, damu yake na sadaka nategemea, oh, yote chini yake Mwokozi, Mwokozi. Nasema damu yake na sadaka, oh, nategemea, oh, yote chini ya kisha. Kwake Yesu nasimama,
Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama. Haleluya.
We, tukunanga ni andu acio moko. Kinga motila tithingi na kwacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tungependa kusema poleni sana, kidogo tumechelewa, kupotea, tumezunguka sana kule chini, lakini wenzetu pia wanakuja wengine. Tungependa kusema pole. Tunafanya kazi na Eva kule kazini, tunamuita mam ama mama taifa, na familia na kila mtu ambaye amepoteza mzee wetu, poleni sana. Mimi naitwa Chris na ni mkuu wa kitengo pale Milele FM. Asante. Niko hapa na wenzangu. Taanza hapa na mam.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Makena. Pale Media Max tuko na station nyingi. Mimi nafanya kazi na station ya Kimeru inaitwa Meru FM. Nafanya kama vile Eva nafanya asubuhi mahubiri. Nashukuru Mungu nimetoka Meru. Eva ni rafiki wa karibu. Nimekuja kusimama na jamii hii. Tumeomba, tumeamini Mungu na Mungu ametenda vile apendavyo na tunamshukuru. Asante na poleni familia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Alex Mwakideu. Mimi nafanya na Evah Mwalili na sisi huwa tunaingia pale studio na Will Broda, hayuko nasi leo, amesafiri pia. Tunaingia baada ya Evah Mwalili kufanya safari ya milele. Sasa unajua yeye akiingia kawaida huwa ashatuachia studio ikiwa imetakaswa, ina upako. Imekuwa ni nzuri kabisa. Ndio sisi tukiingia pale huwa tunamshukuru, manake amefanya kazi nzuri na amekuwa kielelezo kizuri kwetu, amekuwa mfano mzuri kwetu. Imekuwa vizuri sana sisi kuja hapa kujumuika nanyi ili kuweza kumwomboleza mzee Mwalili. Kwa hivyo tunasema pole sana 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 kutoka kwetu Milele FM kwa ujumla sote. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, asimame nanyi wakati huu, tuko pamoja mpaka mwisho wa hii safari. Na kuja huku nilikuwa namwambia ndugu yangu hapa, manake mimi natoka kule Kinyesha Mvua. Kinyesha Mvua ni eneo la Wundanyi huko Taita Taveta County. Kumefanana kabisa na kwetu nyumbani kabisa, yani nikichukua hata picha na video inafanana kabisa, ile milima na barabara na miti, hata maduka, kila kitu ilikuwa yani kumefanana na nyumbani kabisa. Nikasema nikija huko lazima nitamuongelesha mama taifa hapa, tuone kama atanikaribisha jamani.
Haya, sawa sawa. Mimi nafanya kipindi ya Drive kila siku kuanzia saa 10 hadi saa 2 usiku nikiwa na mwenzangu MC Tricky. Pia ni wa hapa tu, yuko njiani anakuja lakini. Na bila shaka nilisema lazima tutafika hapa. Wakati pia mimi nilimpoteza mzee, Eva alikuja mpaka kwetu Kitale. Na ni mbali sana na hapa. Alikuja pale akaomba na sisi, kwa hivyo nikasema lazima tukuje hapa. Asante sana na poleni sana mama.
Wacha nichukue watangazaji wakikutana kuna Makena unaenda wapi? Kuna connection wewe inaingia. Kwa hivyo tuko wengi lakini hao ndio wameweza kuwakilisha. Nimechukua hiki kipaza sauti kwa sababu nikikiweka chini mtangazaji mwenzangu hatanipatia tena. Kwa hivyo naomba nimkaribishe Mchungaji Makanda. Mchungaji Makanda tumekuwa pamoja naye kwa kipindi cha Jumapili. Amekuwa akitupatia mafunzo pale. Wakati mwingine mkisikia ile hekima niko nayo naichukua kutoka hapa na kuja naletea watu. Lakini mchungaji amekuwa pamoja nasi hata katika hii safari ya kuona baba yetu. Nakumbuka hiyo wiki kabla tuache tulienda na mchungaji Tuesday tukaomba, Wednesday tukaomba na tukaacha kama tumefanya maombi kweli kweli. Kwa hivyo mchungaji, salimia watu.
Familia, wachungaji, wenyeji wa mji huu wa Kalulu, Kaliloni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mungu awabariki sana. Poleni kwa msiba huu, lakini sisi tunasherehekea ni kwa sababu ni shujaa ambaye amepumzika. Kwa hivyo tunasherehekea wema wa Bwana Yesu juu yake, na pia kwa ajili ya wale ambao wamebaki mahali hapa. Safari ni hii, lakini swali la mwisho, swali muhimu sana ni kujiuliza, je, leo hii ukiitwa utasimama upande gani? Upande wa jikoni ama upande ule mwingine? Mnajua jikoni nini hupatikana huko? Ni nini?
Moto.
Asante sana, thank you.
Ngoja, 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 ngoja. Patia Mwadime microphone. Mwakideu. Toa tu taarifa kwa dakika moja tu ya saa 7. Taarifa tu za saa 7. Saa 7.
Hujambo na karibu kwa Milele FM. Zimetimia mwendo wa saa 7 kamili na zifuatazo ni taarifa kwa ukamilifu. Jina langu ni Alex Mwakideu. Rais Uhuru Kenyatta leo hii amejiunga na kampeni za hiyo mtakasirika hapa.
Muwapigie makofi tafadhali hao wanahabari hao.
Watumishi wa Mungu wa AIC Kaliluni wakaribia hapa mbele tafadhalini. DCC Kaliluni DCC. Nenda kulia vice chairman ni kana akethanie kwa niaba yo ndayani ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Majina ni Reverend Daniel Mwinde. Kwa hivyo kwa familia tunawapa pole. Kwa hivyo Mungu atawasindikisha wakati huu mgumu na tutazidi kumwombea. Kwaheri.
Inusu athukumi kala inthi ndakulia kanisa ya AIC Kaliluni ni kana yuke vala endwa ala masianiwe na brother witu Mwalili mathaitha ndayani ya Kristo tuke ni kana tukunwe visa. AIC Kaliluni.
Hamjambo. Tunachukua fursa hii kuleta rambirambi zetu kama wachungaji kwa familia. Najua kwamba ni wakati mgumu, lakini Mungu aliye hai atawafariji na kuwaongoza katika maisha ambayo ametupa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kwa familia, mwe mkisikia kwamba Mungu yu karibu nanyi, atawatia nguvu, msiogope, mtegemeeni Mungu na yote yatakuwa sawa. Amen.